Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tuko salama kabisa na kila kitu ambacho tumekikusudia kinakwenda vizuri. Ni kweli kama utangulia kuzungumza, mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwetu, na katika mpango wetu iko hivyo kwamba tunaamini kwamba kesho tunatengeneza 80% ya kuqualify kwenye semifinal. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumejiandaa kwa hilo. Tulikuwa na plani A ya mchezo wa kwanza kwa sababu tulikuwa tuwafahamu Mali wako namna gani. Kwa hiyo tulilinda muda mrefu na baadaye tukaamua kutafuta nafasi alama moja muhimu kwa ajili ya kuanza mashindano haya. Tayari tumeipata alama moja. Mchezo wa kesho kwetu ni mchezo ambao unaelekea kuamua hatima yetu. Tunakwenda kushambulia lakini tukiwa makini kwenye kulinda vile vile. Kwa hiyo naamini kwamba Tanzania kesho wataona mpira ambao wamezoea kuona Serengeti Boys wakicheza, mpira wa kuflow, pass and moving na vitu kama vile.
Walionekana uwanjani kwa kweli sasa hivi inaendelea vizuri. Ilikuwa ni matatizo ya kushikwa na misuli, lakini tangu tuanze kuwapa matibabu siku ile ile walianza kupata nafuu, na mwingine ambaye alikuwa na tatizo la kichwa kidogo sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa kweli kwanza sasa hivi wachezaji wana morali ya hali ya juu, halafu haya mashindano sasa hivi kitu kikubwa ambacho waliangalia ni fair play. Unajua kitu kimoja hapo ambacho kinasababisha majeruhi kwa wachezaji ni ile wanasema kutokuwepo na spirit ya fair play. Wachezaji wote sasa hivi wameelezwa maana ya fair play, kwa hiyo ni hakika kwamba majeruhi hata kuwepo. Na sisi pia kama wataalamu wa tiba huwa tunawaeleza wachezaji namna ya kumkwepa adui kama anakuja katika hali hatarishi.